Garseni oye! Garseni mambo! Muko ngangari? Muko ngangari kinoma? Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Bas, mimi kwanza niko na furaha sana kuja tena hapa Garseni. Huyu mjumbe wenu aliniambia tu juzi kwamba wanakuja kuchangia kina mama, na kwa sababu mimi naamini kwamba kuchangia kina mama na kuboresha maisha ya kina mama ni kuboresha maisha ya jamii, ndio niko hapa leo. Nataka niwaulize, mumesikia viongozi wameongea? Wamesema nini? Kama mmesikia wamesema nini? Wamesema nini? Sema kwa nguvu nisikie. Wamesema nini? Bas, mimi nilisema juzi pale Kilifi. Sisi watu ambaye tunatoka hapa jimbo la Pwani, mnanisikia hiyo? Hatuwezi kupelekwa katika vita ambaye siyo yetu. Tumeelewana? Hatuwezi kupiganishwa na watu ambao sio maadui wetu. Tumekubaliana? Sisi tumesema namna hii, tutashika William Samoei Ruto mkono, tuende naye sambamba. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, tusukume asonge, apige 2032 kamili. Baadaye tunaingoja hiyo kiti. Baadaye tunafanya nini? And therefore sisi watu wa hapa nataka niwaambie, nyinyi mnataka kuzaa rais siku moja? Mnataka? Your only way to presidency and leadership of the country is what William Samoei Ruto is doing today. Hapo umeona sura ya Wakenya, si ndio? Ya Mount Kenya iko, ya Nyanza iko, ya Kisii iko, ya Wakamba iko, ya Mabaluya iko, ya Taita Taveta iko, Mombasa iko. Sasa wewe ya Wasomali iko. Nani ambaye hakuna hapa? Kenya mzima iko hapa. Ya Kale iko. Si namna hiyo? Ya Rendile iko. Hey. So nataka niwaulize watu ya Garissa, watu ya Garseni, nataka niwaulize, tuko sawia na William Ruto? Hebu nionyesheni kwa mkono namna hii. Tumekubaliana leo kwamba sisi hatupigani vita vya wengine. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Vita yetu ni njaa. Vita yetu ni umaskini. Vita yetu ni ukulima. Vita yetu ni maji. Vita yetu ni maendeleo, kujengwa kwa majumba, kujengwa kwa mabarabara, afya bora. Wengine wapigane vita yao, si ndio? Wabaki huko kule walikuwa. Tumekubaliana, tunaahidiana kwamba ikifika wakati sisi ni watu ya tu 10 bil 10 10, sisikii 10 10. Basi nimesikia watu wamechanga changa hapa, nikaona hata mimi nibebe kitu kidogo. Kitu kidogo hakuna? Kitu kidogo. Wewe umenipangia mzigo kubwa, kitu kubwa, si ni mos mos, eh? Bas hata mimi nimeleta, tutampatia nani? 500,000. Niseme asanteni sana, na mambo ni 10 bila break. Ama ngoja, ngoja, ngoja. Nasikia huyu Ashaka amenifundisha hapa. Anasema mambo ni tu. Sema Ruto. Mimi nikisema Ruto nyinyi mnasema nini? Ruto, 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 Ruto. Mungu awabariki.
Mimi niseme naunga Mheshimiwa Hassan Ali Joho vile alivyosema. Vita ya Wakenya ni matatizo tuliyokuwa naye. Matatizo ya kwanza ni vile Mheshimiwa Rais amekamilisha mambo ya SHA. Nikisema hivyo mnasema tik, amekamilisha hajakamilisha. Mambo ya pili ni mambo ya elimu.
Amekamilisha, hajakamilisha? Mambo ya tatu ni maji sehemu hii. Hivyo ndivyo vita tunafaa kupigana kama Wakenya. Wale wenye ukabila tunawaambia shetani afanye nini? Garsen, mumeamua kutembea na Wakenya wengine. Hebu nione mkono ya Wakenya wengine hapa Garsen. Garsen oye! Sasa kuna mgeni wa heshima mkubwa tutamwacha.